Gazeti la Mtanzania ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema Magufuli aifumua Ikulu, aipanga upya kwa kupunguza ofisi na watendaji, afuta kitengo cha lishe cha rais na dawati la wageni. Habari kwa urefu inapatikana ukurasa wa 4. Rais John Magufuli amefumua na kuziunda upya baadhi ya ofisi za Ikulu ya Magogoni Dar es Salaam pamoja na kuondoa baadhi ya watumishi ambao hawana ulazima katika mfumo wa utumishi Ikulu. Taarifa za uhakika zilizofikia Mtanzania Jumamosi kutoka ndani ya Ikulu zimeeleza kuwa Rais Magufuli alianza kufanya ukaguzi wa ofisi moja baada ya nyingine zilizo Ikulu, huku akitaka maelezo ya kina kuhusu shughuli zake na aina ya watendaji waliopo. Ni habari hiyo iliyopewa uzito katika ukurasa wa mbele gazeti la Mtanzania. Ukurasa wa mbele pia kuna habari inayosema Kikwete aingia mtaani, afanya shopping Mlimani City. Kwa mara ya kwanza tangu aondoke madarakani mwanzoni mwa mwezi huu, jana Rais Jakaya Kikwete alionekana akifanya manunuzi katika maduka yaliyopo jengo la Mlimani City jijini Dar es Salaam. Kikwete ambaye alikuwa amevalia suti maarufu kama kaunda suti yenye rangi nyeusi alionekana akiingia katika viunga vya Mlimani City saa 5 asubuhi. Ni ukurasa wa mbele gazeti la Mtanzania. Ukurasa wa pili kuna habari inasema majambazi ya pora kininja Sinza. Watu wanaodaiwa kuwa ni majambazi wakiwa wameficha nyuso zao huku wakiwa wamebeba silaha kali mkononi, jana walisimamisha eneo la Sinza Kijiweni, Dar es Salaam kwa takriban nusu saa baada ya kuvamia gari lilokuwa limebeba pombe aina ya banana na kupora shilingi milioni 34. Ukurasa wa tatu kuna habari inasema Makinda asema ninang'atuka. Spika wa Bunge la 10 Anne Makinda jana alitangaza kustaafu wadhifa wake wa uspika kwa sababu ya umri kumtupa mkono. Makinda alitangaza uamuzi huo katika mkutano wake na waandishi wa habari uliofanyika ofisi ndogo za bunge jijini Dar es Salaam. Ukurasa wa 5 kuna habari unasema elimu bure yaanza kuuma. Uamuzi wa serikali wa kutoa elimu bure kuanzia shule za msingi hadi kidato cha 4 umeanza kuyatesa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yanayojihusisha na uboreshaji wa elimu kwa kukusanya michango kutoka kwa wazazi. Ukurasa wa 5 pia kuna habari unasema wanaume kushirikishwa kupinga ukatili wa kijinsia. Wanaharakati wanaopinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto wametakiwa kuwashirikisha wanaume katika vita dhidi ya ukatili wa kijinsia. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema Lowassa na Maalim Seif wateta kwa dakika 90. Habari kwa urefu imeandikwa ukurasa wa 4. Aliyekuwa mgombea urais kwa tiketi ya Chadema Edward Lowassa jana alifanya mazungumzo ya takribani saa 1:30 na mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya CUF Maalim Seif Sharifu Hamadi kuhusu hali ya sintofahamu ya Zanzibar iliyosababishwa na kufutwa kwa uchaguzi mkuu wa visiwani huko. Ni ukurasa wa kwanza gazeti la Mwananchi ambalo pia limeandika Mtanzania atuhumiwa kuhifadhi maiti Brazil. Shirika la kimataifa la polisi linamsaka Mtanzania mmoja kwa makosa ya kumuua mtoto wake wa kambo Ezra Fink na kisha kuhifadhi maiti kwenye jokofu la nyumbani kwake jijini Sao, Brazil. Ni ukurasa wa mbele gazeti la Mwananchi. Ukurasa wa pili kuna habari unasema Makinda asema Lissu na wenzake acha kabisa. Spika wa bunge Anna Makinda ametangaza rasmi kutogombea tena nafasi hiyo, huku akisema kulikuwa na wabunge watundu 8 waliomchangamsha na kumlazimisha ajifunze kwa haraka baadhi ya vifungu vya kanuni za bunge. Ukurasa wa tatu kuna habari unasema Lowassa hadharani Arusha. Aliyekuwa mgombea urais wa Chadema Edward Lowassa anatarajia kuhutubia mkutano wa kumnadi mgombea wa ubunge wa jimbo la Arusha mjini Godbless Lema na kuwashukuru Watanzania kwa kura walizompa katika uchaguzi mkuu uliopita. Ukurasa wa tatu pia kuna habari unasema daa yapewa wiki mbili tu. Wakuu wa idara mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam wamepewa wiki mbili kujipanga kusimamia sheria za usafi wa jiji hilo lililokumbwa na mlipuko wa kipindupindu. Ukurasa wa tatu pia kuna habari unasema CUF yapinga rasmi ushindi wa CCM Mbagala. Chama cha Wananchi CUF kimeweka rehani ushindi wa mbunge mteule wa jimbo la Mbagala kupitia Chama cha Mapinduzi Isa Mangungu baada ya kufungua kesi kikipinga matokeo yaliyompa ushindi huo katika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 25 mwaka huu. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Mwananchi.
Habari Leo ukurasa wa mbele lenyewe limeandika uzoefu, busara kumbeba spika, wabunge wataja sifa nyingine awe mjuzi wa sheria, wawania uspika sasa 22, Zungu pekee unaibu spika, waziri mkuu atakiwa kuwa na sifa ya ufuatiliaji. Habari kwa urefu imeandikwa ukurasa wa 3. Wabunge jana walianza kujisajili kwa ajili ya kushiriki mkutano wa kwanza wa bunge la 11 wiki ijayo, huku wengi wao wakitoa maoni ya sifa wanazozitaka kwa spika mpya wa bunge hilo zikiwemo uzoefu, busara, kujua kanuni na mwenye utayari wa kuyakabili mabadiliko. Ukurasa wa pili kuna habari unasema watumia vipodozi watakiwa umakini. Mamlaka ya udhibiti wa chakula na dawa nyanda za juu kusini imewaonya wananchi kuwa makini wanaponunua vipodozi vinavyouzwa kwa kificho sambamba na vile ambavyo vinatembezwa na wamachinga majumbani, kwa kuwa baadhi havina vigezo kwa matumizi ya binadamu, kwani vinaweza kuharibu uzio wa ngozi na kupenya hadi kwenye damu na kusababisha saratani. Kurasa wa 4 kuna habari unasema shule ya mahitaji maalum Katesh A changamoto kibao. Shule ya msingi ya Katesh A iliyopo wilaya ya Hanang' mkoani Manyara, ambayo pia ina watoto wenye mahitaji maalum, inakabiliwa na changamoto ya vifaa vya kufundishia, walimu, madarasa, miundombinu, maji pamoja na uzio wa shule. Ukurasa wa 4 pia kuna habari unasema walimu waagizwa kufuata kasi ya rais. Walimu watakiwa kufanya kazi kwa ufanisi na ubunifu wa maarifa kuendana na kauli mbiu ya Rais John Magufuli ya hapa kazi tu, ili wanafunzi waelewe kinachofundishwa darasani bila kutegemea masomo ya ziada. Ukurasa wa 5 kuna habari inasema waagizwa kusimamia usafi bila haya. Serikali imewaagiza watendaji wote wa halmashauri za jiji la Dar es Salaam kusimamia kikamilifu swala la usafi katika maeneo yao ili kuzuia kusambaa kwa uchafu unaosababisha mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Habari Leo. Gazeti la Jambo Leo sauti ya jamii ukurasa wa mbele eneo limeandika Lowassa ahusishwa vita ya uspika CCM, mtandao wake waweka mikakati ya kushika nafasi bungeni, kuwatumia wabunge wa Ukawa CCM kufanikisha mpango huo. Habari kwa urefu maandiko ukurasa wa 3. Ni wazi kuwa msimu wa waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa unazidi kukitesa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa uspika unatarajiwa kufanyika hivi karibuni ndani ya chama hicho na baadaye kushirikisha wagombea kutoka vyama vingine. Ni habari iliyopouzwa katika ukurasa wa mbele gazeti Jambo Leo. Ukurasa wa pili kuna habari inasema mgombea ubunge CUF afungua kesi. Mgombea ubunge jimbo la Mbagala Kondo Bungo amefungua kesi ya kupinga ushindi wa mbunge mteule wa CCM Issa Mangungu katika mahakama kuu, ikiwa ni siku moja baada ya kukwama kutokana na kuwepo kwa upungufu kwenye nyaraka zake. Ukurasa wa pili pia kuna habari unasema wananchi waombwa kuwekewa lami. Wananchi wanatumia barabara ya Wazo kwenda Mbezi iliyopo jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kujenga kwa kiwango cha lami. Hali hiyo imekuja baada ya barabara hiyo kukarabatiwa mara kwa mara na kuharibika baada ya muda mfupi kutokana na kuwepo kwa mashimo mengi. Ukurasa wa pili gazeti la Jambo Leo. Ukurasa wa 5 kuna habari unasema katibu mkuu awavua nguo viongozi da. Siku chache baada ya Rais Dr. Magufuli kuingia madarakani, watendaji wa serikali wamebadilika ghafla kiutendaji, ambapo jiji la Dar es Salaam limepewa siku 14 kuhakikisha halmashauri zake zote zinakuwa safi ili kutokomeza ugonjwa wa kipindupindu. Ukurasa wa 5 pia kuna habari unasema Tanzania ya 8 kwa kisukari Afrika. Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii imesema Tanzania inashika nafasi ya 8 kati ya nchi 10 za Afrika kwa kuwa watu wake wanaugua ugonjwa wa kisukari. Pia Watanzania wametakiwa kufuata kanuni za afya ambazo ni ulaji bora na mtindo bora wa maisha ambao ukizingatiwa utasaidia kwa kiwango kikubwa kuzuia mtu kupata kisukari au kwa yule ambaye anao kupunguza kupata madhara zaidi. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Jambo Leo. Gazeti la Majira ukurasa wa mbele lenyewe limeandika mgogoro Zanzibar kulipasua bunge, Makinda asema wabunge hawazuiwi kuleta hoja hiyo bungeni. Pia kuna habari inasema rungu la Magufuli latua shuleni, apiga marufuku michango imo ya umeme, mlinzi na maji.